Habari za leo. Grace Richard Shio, katibu wa Chadema kanda ya Nyasa. Ninafurahi kupata tena fursa ya kuzungumza na ninyi waandishi wa habari toka tulivyozungumza mara ya mwisho wakati tukiwa katikati ya zoezi la kujiandikisha. Napenda kutumia fursa hii kwanza kuwapongeza viongozi wangu wote wa chama, makatibu, wenye viti na wenezi na wanachama kwa ujumla kwa kazi kubwa ambayo wamefanya katika zoezi hili la kuanzia kwenye kujiandikisha, kwenye kuhakikisha kwamba watu wetu wanateuliwa, kuhakikisha kwamba masuala mazima ya vituo vya kupigia kura, mapingamizi na mpaka hatua ya rufaa. Kwa hivyo ninawapongeza kila mmoja mmoja kwa namna ambavyo amewajibika kwa ajili ya chama chetu. Kwa hivyo katika kipindi chote hiki cha zoezi la kujiandikisha na kisha kufika wakati wa kuweka wagombea, chama chetu kimeweza kuweka wagombea katika nafasi ya vijiji kwa 65%. Tumeweka wagombea nafasi ya vitongoji kwa 58% na katika ngazi ya mitaa kwa maana wenye viti pamoja na wajumbe wake tumeweka kwa 60%, kwa 84%. 84% kwenye mitaa, vitongoji 58 na vijiji 65%. Kwa hivyo katika zoezi zima kumekuwepo na changamoto mbalimbali. Zimekuwepo changamoto nyingi ambazo sio tu kwa kanda yetu ya Nyasa, imekuwepo kwenye kanda nyingi, lakini hapa kwetu changamoto hizo zilianza kuonekana toka wakati wa kujiandikisha, wakati wa kuweka wagombea changamoto zimekuwepo nyingi. Wakati wa kuteuliwa, kuna mahali ambapo maeneo ambapo wagombea wetu waliteuliwa wote, kwa mfano jimbo la Kilolo, jimbo la Mbeya mjini na jimbo la Iringa mjini. Watu wote waliokuwa wamegombea kwa ukamilifu wake waliweza kuteuliwa, lakini kadri siku zinavyokwenda kukawa kuna mabadiliko. Kwa mfano Iringa mjini watu 68 wakaenguliwa wakati walikuwa wameteuliwa, kila kitu kilikuwa kipo sawa, lakini wakapata taarifa ya kuenguliwa kwao, na wengi walienguliwa nje ya muda ule ambao ulikuwa umepangwa, ambao mwisho ulikuwa ni tarehe 9, lakini wanakuja kupigiwa simu tarehe 10 kwamba umeenguliwa, umewekewa pingamizi. Mara nyingine hata pingamizi lenyewe hawalioni, wakienda kudai hilo pingamizi hawapewi. Sehemu nyingine tunakuta pingamizi zimewekwa na chama cha CCM ndio kimemwekea mgombea wetu pingamizi na sio mgombea kumwekea mgombea mwingine kama ambavyo sheria zinataka. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto hizo nyingi, ila sisi kanda ya Nyasa tulichagua kukabiliana na changamoto zote na tulikubaliana kwamba kwa namna yoyote iwe inavyokuwa, sisi lazima tusimame kwenye huu uchaguzi, kwa maana kuhakikisha kwamba wagombea wetu wanateuliwa, wagombea wetu wanafika hatua ya kuomba kura na wanachaguliwa na kisha wanatangazwa. Kwa hivyo kuanzia kipindi kile cha kujiandikisha, sisi kama viongozi wa chama, kama wanachama wa kanda ya Nyasa, tulikwisha kubaliana kwamba lazima tushinde huu uchaguzi. Kwa hivyo tulifuata hatua zote zikiwemo za kuweka mapingamizi, tukamaliza mapingamizi, tukafika kuweka rufaa, na leo ilikuwa ni siku ya mwisho ya sisi kuweka rufaa, na tulijiandaa kwamba hakuna mgombea yeyote ambaye kufikia leo jioni atakuwa hajapeleka rufaa yake kwa mwenyekiti wa kamati ya rufani. Kwa hivyo tulijipanga hivyo, pamoja na vikwazo vingi ambavyo tulikutana navyo, lakini tulichagua kwamba huu uchaguzi ni uchaguzi wa wenyeji, ni uchaguzi wa watu wetu, ndio unaoamua hasa mustakabali wa maisha ya kila siku ya mwananchi. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile tumeamua kwamba lazima tuushinde huu uchaguzi kwa changamoto zake hizo hizo kadri zilivyokuwa zimetufikia, tulikuwa tunazikabili kama zinavyokuja. Utaona majimbo kama Rungwe na Kyela, naendelea kutolea mfano, waliteuliwa kwa asilimia zaidi ya 90% waliteuliwa, lakini kukawekwa tena mapingamizi hapo katikati ya hapa na pale, na tumeendelea kushughulika na yale mapingamizi na kisha kwenda rufaa.
na watu wetu kwa asilimia kubwa wamerejeshwa. Ludewa kwa upande mwingine ni jimbo ambalo limeathirika sana katika kanda yetu ya Nyasa. Wagombea wote walienguliwa. Wagombea wote walienguliwa, lakini nawashukuru viongozi wangu wa jimbo la Ludewa waliendelea kusimama kama ambavyo tulikubaliana kwamba haki yetu tutaidai kwa namna yoyote ile, kwa maana kwamba tunajua haki zetu. Ukishafahamu haki yako, kuidai haki yako ni rahisi. Kwa hivyo tulikubaliana kudai haki hiyo na watu wetu walikwenda kuweka mapingamizi, waliweza kukataa yale mapingamizi na kutoa utetezi wao kwamba kwa nini wanapaswa kuteuliwa, na kwa sehemu kubwa wameteuliwa, na wachache ambao bado hawajateuliwa nao tumepeleka barua za rufaa kwa mwenyekiti wa kamati ya rufani ili aweze kuwateua wagombea wote kule Ludewa, kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya Ludewa tumeweza kuweka wagombea wengi tofauti na miaka yote, na wagombea wote tulioweka ni wagombea ambao wananchi wamewahitaji na wapo tayari kuwachagua na kisha kuweza kutangazwa wakawatumikie wana wa Ludewa. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya majimbo ambayo kwa kweli tunaona kwamba yanatoa taswira ya majimbo mengine. Nimeyataja kwa ufupi. Tuna majimbo kama Sumbawanga na wenyewe wameweza kuteuliwa kwa sehemu kubwa. Ni kata moja ya Chanji ambako walipata changamoto ya kuenguliwa wote, lakini bado kama tulivyosema, haki ya mtu unaidai haki yako, na watu wa Sumbawanga wanajua kudai haki yao, watu wa Chanji wanadai haki yao, wameendelea kufanya hivyo, na ni imani yetu kwamba kupitia dawati la rufaa tutaweza kupata kurejeshwa kwa wale wagombea wote katika kata ile muhimu sana katika jimbo la Sumbawanga mjini. Kwa hivyo nini sasa kama chama tunasema katika hatua hii? Bado sisi tunaendelea kuwasihi wanachama wetu na viongozi wetu wakamilishe rufaa kwa maeneo yale ambayo bado walikuwa hawajakamilisha rufaa. Tulikubaliana kufikia jioni rufaa zote ziwe zimekwisha kuwafikia kufika katika meza ya mwenyekiti wa rufaa, lakini tumeona kwamba kumeongezwa muda mpaka kesho na kesho kutwa tunaweza pia kupeleka hizo rufaa zetu, lakini target yetu na timeline ilikuwa ni leo tuweze kukamilisha hizo rufaa. Tuna swala mbele yetu sasa ambalo linamhitaji kila mmoja mmoja mwanachama wa Chadema ni kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja kukamilisha ratiba zetu za kampeni, kwa sababu tumejidhatiti kufanya kampeni za kistaarabu, kampeni zenye tija, kampeni ambazo zitazungumza masuala ya wananchi na zitaweza kumfanya mwananchi aone thamani ya kumchagua kiongozi wa Chadema. Kwa hivyo kama ambavyo kanuni zinatutaka, tupo katika mchakato wa kukamilisha ratiba zetu za kampeni na kuziwasilisha kwa msimamizi wa uchaguzi ili na yeye aweze kuzipeleka katika ngazi inayofuata. Kwa hivyo wanachama, ni wito wangu kwamba tupo tayari, tunayo ile ari ya kushinda, tunayo shauku ya kushinda, tunayo nia ya kushinda, uwezo wa kushinda tunao watu wa kutupigia kura kama tunavyoona wenyewe huko. Imefika mahali hata wale ambao wako chama cha CCM wanatuambia huu ni wakati wenu na sisi tupo tayari kuwachagua mtuongoze, kwa sababu tumeona tofauti ya mlivyokuwa mnatuongoza miaka 2015 na ambavyo leo hii miaka hii mitano mambo ambavyo yamekuwa yakijitokeza. Kwa hivyo mara nyingine unapokuwa hivyo, natoa wito kwa wanachama wote na wananchi wote kwa ujumla, kwa sababu tunachochagua katika ngazi zetu hizi, tunachagua mtu wa kututumikia, tunachagua mtu atakayeshughulika na masuala yetu ya kila siku. Iwe sio unanunua ardhi utaenda kwa mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa, iwe una changamoto masuala sijui ya ndoa, kila siku ninasema bado ndo tunakokimbilia huko. Kwa hivyo tunachagua mtu ambaye anakwenda kutuongoza, na Chadema, na kama mnavyojua tumeweka wagombea wazuri, tumechukua ushauri wa vyama vingine ambao na wenyewe walitusaidia kutuonesha watu ambao kimkakati kabisa wanaweza kuleta mabadiliko katika maeneo yao. Huu ni uchaguzi Wa wenyeji, na sisi Chadema tumeamua kuwasikiliza watu kwenye maeneo yao na kuwapa wagombea ambao watakwenda kujibu changamoto zao na kushirikiana kwa pamoja kuleta maendeleo katika vijiji, vitongoji na mitaa yetu. Kuhusiana na kauli ya makamu mwenyekiti taifa, ukimnukuu kwamba kwa siku ya jana ameonekana kama amekata tamaa na kusema kwamba uchaguzi ni kama umeisha. Kama mimi ambavyo nimekuambia, kanda ya Nyasa tumejipanga toka mwanzo, tuliziona hizo changamoto sisi na tuliamua kukabiliana nazo kama zinavyokuja, na ndio maana nimekutajia majimbo kadha ya kadha ambayo hatukuenguliwa, watu wetu wote walipitishwa. Nimekutajia majimbo kadhaa ambayo watu walienguliwa na tukaenda kwenye mapingamizi na wakarudishwa, waliobaki tukaenda kwenye rufaa wakarudishwa. Kwa hivyo tunapambana kwa sababu tumekwisha kujua namna ya kutafuta haki yetu, namna ya kuidai haki yetu. Tunaidai hiyo haki kisheria, tunaidai hiyo haki kwa mawasiliano, kwa mahusiano na ngazi zinazohusika kuhakikisha kwamba haki ya mgombea wetu inapatikana na inaheshimiwa. Kwa hivyo sisi huu uchaguzi hatujaukatia tamaa kama kanda ya Nyasa. Kanda ya Nyasa, huu uchaguzi ni uchaguzi wa kushinda. Sisi tupo tayari kushinda huu uchaguzi kwa namna yeyote ile. Huu uchaguzi ni wa kushinda, na kama mnafuatilia mtakuwa mnaona kabisa kwamba kanda ya Nyasa imejipanga kushinda, kwa sababu hatuwezi tukauacha uchaguzi ama tukaacha kama ilivyokuwa 2019. Wananchi wenyewe wametuambia wapo tayari kwenda mstari wa mbele kupambania haki yao ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa.